Naam, habari za jioni mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu ni kuletea matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Mpenzi mtazamaji, leo Jumamosi tarehe 20 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, jioni hii hapa leo nimekuandalia mengi. Utasikia kwamba shambulizi la Israeli kule Gaza limesababisha vifo vya watu 9. Mpenzi mtazamaji, pia tunaambiwa kiongozi wa Hamas amefanya mazungumzo na rais wa Uturuki. Taarifa hiyo tunayo hapa mpenzi mtazamaji. Mapigano makubwa yamezuka kwenye mpaka wa Myanmar kule pamoja na Thailand. Taarifa hiyo tunayo mpenzi mtazamaji. Pia nchini Tanzania tunaambiwa Makonda huyu hapa mkuu wa mkoa wa katika jiji la Arusha anasema kwamba walitaka kumuua kwa drone lakini walishindwa. Taarifa hiyo tunayo kabisa hapa mpenzi mtazamaji, utaisikiliza vizuri kwa undani zaidi mpenzi mtazamaji. Cha kufanya wewe ambatana na mimi moja kwa moja uweze kujua mengi ambayo nimekuandalia jioni hii hapa leo. Na tukianza uchambuzi wetu tuanzie pale nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba shirika la ulinzi la Israeli pamoja na Gaza limesema kuwa leo kuna shambulizi la usiku kucha la Israeli limesababisha vifo vya watu 9 wa familia moja ya Kipalestina katika eneo la Tal Sultani lililoko katika mji wa kusini wa Rafah. Wanasema kwa mujibu ya hospitali ya Niger, watoto watano wa umri kati ya mwaka 1 na miaka 7 pamoja na msichana mwenye umri wa miaka 16 walikuwa ni miongoni mwa waliouawa. Wanawake wawili na mwanamume mmoja pia walipoteza maisha yao. Katika taarifa, msemaji wa shirika hilo la ulinzi anafahamika kwa jina la Muhammad Bahsal amesema kuwa watu hao waliwaita mashahidi walifukuliwa kutoka katika vifusi vya nyumba yao. Basal amesema jeshi la Israeli lilishambulia maeneo kadhaa ya mji huo wa Rufahi pamoja na kitongoji cha Sanam ambapo mtu mmoja aliuawa na wengine kadhaa walijeruhiwa. Pia ameongeza kuwa jeshi hilo lililenga nyumba pamoja na shule moja ya chekechea na kwamba umekuwa ni usiku wa mahangaiko kwa wakazi katika eneo hilo. Mpenzi mtazamaji, tukiwa bado tuko pale pale katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, tunaambia kiongozi wa Hamas Ismaili anatarajiwa kukutana leo hii na Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki, huku wasiwasi kuhusu mzozo katika eneo hilo la Mashariki ya Kati ukiongezeka. Alipojua siku ya jana na waandishi wa habari kuhusu ajenda ya mkutano wake pamoja na kiongozi huyo wa Hamas Erdogan, alisema ajenda hiyo itabaki kuwa kati yao wawili. Juhudi za Erdogan za kuwa mpatanishi katika mzozo huo wa Palestina hazijafanikiwa hadi sasa, lakini baada ya Qatar kusema kuwa ingelifanyia tathmini jukumu lake kama mpatanishi kati ya Hamas pamoja na Israel siku ya Jumatano, Erdogan alimtuma waziri wake wa mambo ya nje Hakan kwenda mjini Doha kama ishara mpya kwamba analitaka jukumu hilo. Erdogan amedai kuwa angeliendelea kuitetea Palestina na raia wake wanaokandamizwa hata kama atabakia peke yake. Mpenzi mtazamaji, tukitoka katika taarifa hiyo twende nchini Ukraine ambapo tunaambiwa rais wa Ukraine Zelensky ametembelea kituo cha kijeshi cha kuongoza mapambano karibu na mji unaokabiliwa na vita cha Kharkiv. Wakati akielekea kwenye mji huo ambao kwa sasa unashuhudia mapigano makali, mji huo wa Kharkiv ambao ni jirani na eneo la kimkakati la Bakhmut ambalo liliwekwa chini ya udhibiti wa vikosi vya Urusi takribani mwaka mmoja uliopita baada ya mapigano makali, unatazamwa kama ni shabaha inayoifuata kwa Urusi. Katika siku za hivi karibuni, rais huyu Zelensky amekuwa akitembelea na kufanya ukaguzi katika safu za ulinzi, ambapo alifanya ziara eneo la Dnipro akikagua hatua za ulinzi pamoja na miundombinu muhimu ya jiji. Kupitia katika mtandao wa Telegram amesema kwamba wanafanya mazungumzo na washirika wa Ukraine ili kupatikana kwa mifumo ya ulinzi wa anga. Wanasema hivi karibuni vikosi vya Urusi vimeongeza mashambulizi ya anga katika mji wa Dnipro, huku askari wake wakikabiliwa na uhaba wa silaha. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Sisi tunachambua matangazo huko na tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, sasa twende kuangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa mapigano yamezuka leo kwenye mpaka wa Nepal pamoja na Thailand na kuwalazimisha takribani raia 200 kukimbia huku waasi wakipambana kuwafurusha wanajeshi wa nchi hiyo walikuwa wamejificha katika kivuko Moja cha mpaka. Wanasema mashuhuda watatu kutoka katika pande zote za mpaka huo wa Myanmar pamoja na Thailand wanasema walisikia mlipuko mkubwa na milio ya risasi karibu na daraja hilo la kimkakati kutoka siku ya jana jioni na iliendelea hadi mapema leo hii. Vyombo kadhaa vya habari vya Thailand vimeripoti kuwa takribani watu 200 kutoka Myanmar walivuka mpaka kutafuta hifadhi ya muda nchini humo. Unasema hata hivyo ripoti hizo hazikuweza kuthibitishwa mara moja na msemaji wa jeshi hakupatikana kwa haraka kutoa tamko. Waziri Mkuu wa Thailand amesema anafuatilia kwa karibu hali hiyo na kwamba nchi yake iko tayari kutoa msaada wa kibinadamu ikiwa itahitajika. Twende China. China tunaambiwa kwamba waziri wa mambo ya nje wa China amesema leo kuwa juhudi za kukabiliwa na Palestina kama mwanachama kamili wa Umoja wa Mataifa ni hatua ya kurekebisha dhuluma za muda mrefu dhidi ya watu wa Palestina. Yang Wei ametoa kauli hiyo aliporipotiwa na shirika la habari la China wakati wa mkutano wa pamoja na mwenzake wa Papua New Guinea wakati wa ziara nchini humo. Wanasema siku ya Alhamisi Marekani ilizuiwa Umoja wa Mataifa kulitambua taifa la Palestina kwa kupiga kura ya turufu katika Baraza la Usalama la umoja huo na kuinyima mamlaka hiyo ya Palestina hadhi hiyo. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa jeshi la anga la Chadi limeamuru Marekani kusitisha shughuli zake katika kituo cha anga cha Abdij Kosei karibu na mji mkuu wa N'Djamena. Wanasema katika barua iliyowakilishwa kwa walinzi wa ulinzi wa Chadi, mkuu wa jeshi la anga katika taifa hilo Idrisi Amine amesema amemtaka mwambata wa kijeshi wa Marekani kusitisha kabisa shughuli kwenye kituo hicho cha wanaanga kwa sababu imeshindwa kutoa nyaraka za kubatilisha uwepo wao. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani amesema mataifa hayo mawili yapo katika mazungumzo kuhusu mustakabali wa ushirikiano wao katika masuala ya usalama. Marekani inao wanajeshi wapatao 100 nchini Chadi ambao wanahudumu kwa kupokezana zamu. Mkoloni wa zamani wa Chadi Ufaransa inao wanajeshi karibia 1000 na wengine wa kivita katika nchi hiyo ya Afrika ya Kati. Hadi sasa Chadi haijachukua hatua kama mataifa mengine yanayotawaliwa kijeshi na Burkina Faso, Mali pamoja na Nigeria katika kusitisha ushirikiano wa kijeshi na Ufaransa na mataifa mengine ya Magharibi. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Mpenzi mtazamaji, na sasa tuelekee nchini Tanzania. Tunakutana na taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba Makonda anasema kwamba walitaka kumuua kwa droni lakini walishindwa. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amewataka polisi katika mkoa huo kupambana na dawa za kulevya, akisema nilinusurika kifo wakati napambana na dawa hizo nilipokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Amesema kutokana na mapambano hayo aliwindwa na watu waliotaka kumuua lakini walishindwa. Makonda alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuanzia Machi 2016 hadi mwaka wa 2020 alipoacha kazi na kwenda kugombea ubunge Kigamboni, lakini alishindwa kwenye mchakato wa kura za maoni ndani ya CCM. Akizungumza siku ya leo na maafisa wa polisi katika mkoa huo kupitia video iliyosambaa mitandaoni, Makonda amewataka kuwa na kauli moja dhidi ya dawa za kulevya ili kufanya janga hilo kuwa historia. Nafahamu nimekaa pale Dar es Salaam, haikuwa rahisi sana mpaka sasa. Anakwambia wauza dawa wakimuona Makonda wanaelewa. Wamejaribu mbinu zote za kuniloga, imeshindikana. Wamejaribu mbinu za sumu, imeshindikana. Wamejaribu mbinu za kuniua, imeshindikana. Kuna kipindi ilikuwa inakuja drone, ndege isiyo na rubani nyumbani kwangu, na jeshi la wananchi limenisaidia, ningeshapotezwa. Wana teknolojia ya kukupiga hata kwa drone, lakini kwa mkono wa Mwenyezi Mungu ilishindikana, alisema Makonda. Amesema kutokana na hali hiyo kwa sasa anaishi kwa muujiza na kwamba hata ujasiri alionao unatoka mbinguni. Ndio maana mnasema huu ujasiri wake unatoka wapi? I'm just still from above, kutoka juu. Yani hapa haitokei si kwa mizizi, hakuna njunjale hapa, hakuna, it's from heaven. Kama Mungu akiamua kuniachilia ni sekunde tu kwa sababu niko kwenye target zao saa 24 siku 7. Amesema kwamba anajivunia vitu hivyo kwa kuwa anaamini alisaidia kuokoa watoto wa watu.
Wasiangamie katika madawa hayo. Februari 3, 2017, akiwa mkuu wa mkoa katika jiji la Dar es Salaam, Makonda alitangaza majina 12 ya watu aliodai wanajihusisha na madawa ya kulevya. Kama hiyo haitoshi, Februari 8, 2017, Makonda alitaja majina mengine 65 ya watuhumiwa hao wakiwamo wanasiasa, wafanyabiashara maarufu, viongozi wa dini, wasanii, na aliwataka waripoti katika kituo cha polisi cha kanda maalum katika jiji hilo. Ilipofika Februari 13, Makonda alikabidhi majina 97 yaliyodaiwa wanajihusisha na dawa za kulevya kwa aliyekuwa kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya DCEA Rogers Sianga. Licha ya juhudi hizo, anasema hakuna aliyekamatwa, hali iliyoelezwa na baadhi ya wachambuzi kuwa hatua hiyo ililenga kuwachafua tu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipiga marufuku viongozi kutaja majina hadharani ya watuhumiwa wa dawa hizo za kulevya. Katika hatua nyingine, RC Makonda amewaonya polisi wanaojihusisha na vitendo vya rushwa akisema watapata laana katika vizazi vyao. Mafanikio yoyote yale ya rushwa ni mbegu ya laana kwenye kizazi chako. Yaani unachukua rushwa kutoka kwa mwananchi wa kawaida kabisa, mnyonge, maskini, anajikuta anauza shamba, anafunga duka lake, pikipiki yake inaondoka, pesa zote anakwambia anazopata kwa njia hiyo ni laana ambayo watoto wako wataivuna. Amesema madhara yake pia ni kupata magonjwa, pesa anakwambia utakuwa nazo, lakini wewe kazi yako ni kujitibu tu. Sasa kwa nini uishi na maisha hayo? Kuna watu huko mtaani hawana pesa, hawana cheo kikubwa, utamkuta anakwambia kwenye kijiwe cha kahawa tu ana amani sana, kwa sababu dhuluma haiko sehemu ya maisha yake. Anasema ndiyo maana na wasihi sana viongozi wa dini, ni muhimu kuwafundisha watu madhara ya pesa ya rushwa. Asikutishe mtu, unaona anaendesha gari zuri, inawezekana hana hata amani. Asikutishe mtu anaishi nyumba nzuri. Kuna watu wengine anakwambia wana majumba mazuri lakini hawana amani humo ndani ya jumba zao. Akizungumzia usalama kwa ujumla, Makonda amewataka polisi kuungana na wadau wengine katika kukabiliana na uhalifu ili kufikia ndoto za Rais Samia Suluhu Hassan. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio nilikuwa nimekuandalia jioni hii hapa leo tarehe 20 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili, na ulikuwa unayapata hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakia jioni njema,